Mange Kimambi amesema yawezekana katiba ya Chadema haina ukomo kwa nafasi ya mwenyekiti, lakini busara ingetumika kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliamua kung'atuka yeye mwenyewe na kuwapa nafasi watu wengine kwa sababu aliipenda sana Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti pia Freeman Mbowe kama anaipenda sana Chadema, ni muda wake wa kufanya busara kama za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na ndio hicho ambacho toka siku yetu tumefanya interview ni kwamba mimi namshauri Mbowe ni mwanangu toka kitambo, ushanielewa. Lakini tu mimi namshauri mzee wangu, ukistaafu utakuwa na heshima kubwa. Kwa mfano hata Zitto Kabwe ACT Wazalendo ana heshima kwa sababu kawa mwenyekiti, kaachia, kamwachia yule mama ndio mwenyekiti, yeye kakaa pembeni. Kwa hiyo tamaa huzaa aibu. Ndio maana hata viongozi wote waliotawaliwa na roho za tamaa mwisho wake aibu. Wengi wote roho za tamaa, aibu. Uking'ang'ania madaraka muda mrefu utakuja kupata aibu tena, unaweza ukajikuta hata huko gerezani. Angalia hata marais wengi wa Afrika, mwisho wa siku hata ule wa Sudani ule, mwisho wa siku gerezani. Ushanielewa? Marais kibao. Unang'ang'ania tu madaraka madaraka mpaka watu wanamwaga damu, wanafanya mwisho wa siku gerezani. Kwa hiyo tamaa huzaa aibu. Tamaa huzaa mateso. Mtu yoyote uliyetawaliwa na tamaa, mwisho wa siku ni aibu na mateso pia. Unaweza kujikuta jela sababu ya tamaa. Ushanielewa? Na wakati uko jela, shetani aliyekuwa anakudanganya anakutelekeza. Ushanielewa vizuri? So angalia wenzetu huko nje, Ulaya, Marekani, vyama yani hata uchaguzi ukisha wanakuwa kimya, wanaacha chama ambacho kiko madarakani kiongoze nchi, ila wao wanaangalia, wakiona kuna shida ndo wanaliamsha. Wananchi wakiona kuna shida wanaliamsha. Ndio maana unaona sasa hivi Ujerumani, yes, Ujerumani umeona mpaka rais amelivunja bunge ili waende kwenye uchaguzi. Rafiki, uchaguzi unafanya Februari, mwezi wa pili. Ushanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tufikie hatua kuachana na tamaa. Ndio maana rudia tena, tamaa huzaa aibu.
Sawa, Konki, sijui kama hili ungependa tulizungumzie.
Sasa unaposema kwamba mimi nahama kwa sababu anang'ang'ania, Msigwa ulishie kumsikia anataka anagombea mwenyekiti lini?
Sijawahi.
Si ni nani tu ni Lissu ndio kaonyesha nia ya kugombea? Nani? Sijawahi kusikia Lema kasema kwamba nataka mwenyekiti wa taifa. Sijawahi kusikia Professor J kasema, sijawahi kusikia nani kachukua fomu Sugu. Heche ulishawahi kusikia? Sasa kwa nini mseme kwamba kwa Watanzania eti nani? Kwa Watanzania eti kwamba eti huyu jamaa anang'ang'ania madaraka wakati hamjawahi kuonyesha nia? Onyesheni nia tuone kweli huyu jamaa ni king'ang'anizi. Sasa nyinyi mko kwenye chama, uchaguzi unafanyika, anachukua fomu, mnampitisha, alafu leo mnasema anang'ang'ania madaraka. Kwa sasa hivi Lissu kaonyesha nia, ndio tunaweza tukasema mbona anang'ang'ania madaraka. Heche hujawahi kuchukua fomu ya mwenyekiti, Sugu, Professor J, Lema, Halima Mdee, wanachama wote hakuna aliyewahi kuchukua fomu kugombea mwenyekiti. Alafu leo mnatudanganya, mnatulisha matango pori eti Mbowe anang'ang'ania madaraka. Inakuingia akilini kweli? Inakuingia akilini? Kwa hiyo hawa ni wanafiki. Umetoka Chadema, umehamia CCM. Leo unaanza kusema jamaa anang'ang'ania madaraka. Sijui kama Museveni. Ulishawahi kuchukua fomu? Hujawahi. Lissu ndio unaona sasa ikachukua fomu, ndio maana kuna moto unafanya nini? Kuna moto unafanya nini?
Sasa wote wasema huyu anang'ania madaraka, anang'ania madaraka. Mlishawahi kuchukua fomu ya mwenyekiti? Si mnagombeaga tu mwenyekiti si wa Iringa, si wa nini wanaitaga kanda ya Nyasa, kanda ya kaskazini huko kina Lema, kanda ya Ziwa kina nani, kina nini, kina nani huyo alikuwa mbunge wa Nyamagana nani, Wenje, ndo anagombea tu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Ziwa Wenje, huko kanda ya kaskazini Lema ndo kasema sasa hivi yes, kanda ya Nyasa sasa hivi ndio Sugu. Alikuwaga nani Msigwa. Mbona mwenyekiti taifa mjawahi? Alafu mnakuja kutulisha bado. Hawa ni wanasiasa njaa tumbo. Na ndio maana hawa wako kwenye kupigania matumbo yao kuliko raia. Ni wakuwa nao makini sana hawa.
Sawa, la mwisho nataka uweke neno lako kwenye kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza. Mange Kimambi bwana amesema kwamba endapo wanachama wa Chadema watampitisha tena Freeman Aikaeli Mbowe kuwa mwenyekiti kwa muhula mwingine tena, wanasema Chadema itakuwa ndio basi, itapoteza imani na nguvu yake. Hili kwako wewe unaliona liko sawa?
Chadema mpaka sasa hivi haiko sawa. Sio kwamba itapoteza, imeshapoteza na inaendelea kupoteza. Kwa hiyo alichokisema Mange kwamba akirudi Mbowe, yani ni kwamba inaenda, yani ni sawasawa ulikuwa hapa sasa unaenda tu unaenda sasa ndio, yani sasa ndio inaenda kabisa chini kwenye mkeka. Ushanielewa vizuri? Kwa inaenda kukaa kwenye mkeka ndio alichokisema. Lakini sasa hivi hapa Tanzania labda Mange kwa sababu yuko Marekani hajui kinachoendelea hapa Tanzania kuhusu vyama vya upinzani. Yaani hakuna chama cha upinzani chochote. Ndio maana hata wakiandamana hakuna mtu anaacha shughuli zake.
Hilo Mange pia amelisema kwamba hiki kinachofanyika cha mwenyekiti Mbowe kuchukua fomu na kugombea tena, anasema kitafanya Watanzania wasiweze kusikiliza kabisa chochote watakachokisema.
Na ndio maana nakwambia hata sasa hivi hawasikilizwi. Hata sasa hivi waende Geita maandamano, hakuna mtu anaacha shughuli zake. Waende sijui Musoma, hakuna mtu anaacha shughuli zake. Angalia mikutano ya CCM mpaka sasa hivi. Juzi CCM ilikuwa Magu pale, mimi nilikuwa nafuatilia. Angalia lile nyomi lile. CCM sasa hivi wakienda sehemu yoyote, angalia lile nyomi. Lakini wa Chadema waende sasa hivi sehemu, hakuna mtu mwenye time nao. Tayari wameshafubaa. Na hapo bado uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo hawana issue. Vyama vyote vya upinzani hapa Tanzania hawana issue. Ushanielewa vizuri? Hawana mvuto. Hakuna mtu ataacha shughuli zake kwenda kumsikiliza Mbowe au kumsikiliza Lissu au kumsikiliza, hawana. Angalia CCM wakisimama sehemu. Waende Bukoba utaona nyomi uwanja mzima. Na hapo tu ni mizunguko yao. Je, kwenye uchaguzi itakuwaje kwenye uchaguzi? Hapa sasa hivi tu CCM wanazunguka tu. Walikuwa Magu juzi, nimeona lile nyomi lile. Wakawa Kahama, nimeona lile nyomi.
Mange Kimambi amesema yawezekana katiba ya Chadema haina ukomo kwa nafasi ya mwenyekiti, lakini busara ingetumika kama alivyofanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliamua kung'atuka yeye mwenyewe na kuwapa nafasi watu wengine kwa sababu aliipenda sana Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti pia Freeman Mbowe kama anaipenda sana Chadema, ni muda wake wa kufanya busara kama za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Na ndio hicho ambacho toka siku yetu tumefanya interview ni kwamba mimi namshauri Mbowe ni mwanangu toka kitambo, ushanielewa. Lakini tu mimi namshauri mzee wangu, ukistaafu utakuwa na heshima kubwa. Kwa mfano hata Zitto Kabwe ACT Wazalendo ana heshima kwa sababu kawa mwenyekiti, kaachia, kamwachia yule mama ndio mwenyekiti, yeye kakaa pembeni. Kwa hiyo tamaa huzaa aibu. Ndio maana hata viongozi wote waliotawaliwa na roho za tamaa mwisho wake aibu. Wengi wote roho za tamaa, aibu. Uking'ang'ania madaraka muda mrefu utakuja Kupata aibu tena unaweza ukajikuta hata huko gerezani. Angalia hata marais wengi wa Afrika, mwisho wa siku hata ule wa Sudani ule, mwisho wa siku gerezani. Ushanaelewa? Marais kibao. Unang'ania tu madaraka madaraka mpaka watu wanamwaga damu, wanafanya, mwisho wa siku gerezani. Kwa hiyo tamaa huzaa aibu. Tamaa huzaa mateso. Mtu yoyote uliyetawaliwa na tamaa, mwisho wa siku ni aibu na mateso pia. Unaweza ukajikuta jela sababu ya tamaa. Ushanaelewa? Na wakati uko jela, shetani aliyekuwa anakudanganya anakutelekeza. Ushanaelewa vizuri? So angalia wenzetu huko nje, Ulaya, Marekani, vyama yani hata uchaguzi ukisha wanakuwa kimya, wanaacha chama ambacho kiko madarakani kiongoze nchi, ila wao wanaangalia, wakiona kuna shida ndo wanaliamsha. Wananchi wakiona kuna shida wanaliamsha. Ndio maana unaona sasa hivi Ujerumani, yes, Ujerumani umeona mpaka rais amelivunja bunge ili waende kwenye uchaguzi. Rafiki, uchaguzi unafanya Februari, mwezi wa pili. Ushanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tufikie hatua kuachana na tamaa. Ndio maana rudia tena, tamaa huzaa aibu.
Sawa, Konki, sijui kama hili.